Nandy ameifungukia ishu ambayo inaendelea huko mtandaoni kati yake yeye pamoja na Zuchu, huku Mwijaku akihusishwa. Hope unafahamu kitu ambacho kimekuwa kikiendelea na imekuwa ni story kubwa sana, na mtu pekee aliyekuwa akisubiriwa kuzungumzia hii ishu ni hawa wahusika ambao waliweza kutajwa kwenye hii story, akiwemo huyu Nandy pamoja na Zuchu. Zuchu mpaka sasa hivi yupo kimya, japokuwa watu wameshaanza kumchokoza. Ukipita kwenye comment watu wanaanza kumgusisha kwamba umeona kitu kinachoendelea bra bra kibao. Lakini kwa upande wa Nandy naye pia kuna shabiki alizungumza hiki kitu kwenye upande wa comment. Nandy na yeye akapata kulifungukia hili jambo kwa undani kabisa, akiamini ama akituweka wazi kabisa ni vitu tu ambavyo pengine vimetengenezwa. Yes, kwa sababu vitu vya kutengenezwa mtandaoni vipo vingi sana. Unaweza ukafikiria ni mtu mwenyewe kabisa huyu, sauti zinafanana, pengine hata na sura zinafanana, lakini ukijaribu ku dig deep au yani unakuta kufahamu kwamba si mwenyewe, yani si mtu halisia yeye, ila tu ni vitu ambavyo vimetengenezwa. Sasa mpaka hapa tayari ishu kubwa imeshahamia kwa Mwijaku, kwa sababu mara tu baada ya zile sauti kusambaa zikidai kwamba Nandy ana mfosi Mwijaku ama amempatia kazi Mwijaku ya kumchafua Zuchu kwa kumwambia kwamba hilo dili yani lile dili ambalo ni la kilevi liwe azifu, Zuchu hakulikataa kwa sababu ati ni mtiifu ama ana imani ama masuala ya dini, kwamba yeye hataki kabisa kukua ambassador ama kutangaza vinywaji vya pombe, kuna maana kwamba vilevi na ishu nyingine kama hivyo. Sasa Nandy sauti yake imesikika ikimforce Mwijaku aweze kukanusha hizo taarifa na kusema kwamba hapana, hilo dili lilikuwa ni lake yeye Nandy, yani yeye Nandy alilitafuta kwa jasho yake mwenyewe, wala sio kwamba eti limetoka kwa Zuchu likahamia kwake Nandy na mambo mengine kama hayo, kwa akisisitiza kwamba andika hiki, futa hiki, weka hiki. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyokuwa. Baadaye Mwijaku akaja akatuambia kwamba ni kweli hiyo sauti ni ya kweli, Nandy alikuwa akimlazimisha afanye hivyo kwa kumwahidi kwamba atampa 1,800,000, lakini Mwijaku anatuambia kwamba alikataa kwa sababu yeye si mtu mwenye tabia mbaya kiasi hiko mpaka aweze kumchafua Zuchu, mtu ambaye hana hatia na mambo mengine kama hayo. Lakini baadaye tukaja tukaambiwa na Mange Kimambi kwamba huo ni ugomvi uliopo kati ya Nandy na Mwijaku, kwamba wao kwa wao na ugomvi binafsi mkubwa tu. Mwijaku kuna pesa ambazo anamdai Nandy na Nandy hajaweza kuzikamilisha, kwa ameamua kumchafua kwa kiasi hiko. Sasa hapo kwenye sauti inayofanana na Nandy pengine ni vitu ambavyo vimetengenezwa. Sasa kitu gani ambacho Nandy amekifanya mara tu baada ya hii issue kuendelea? Ni katika posti yake fulani ambayo Nandy aliweza kuiposti siku ya jana. Unafahamu amepata deal lingine la kuwa ambassador wa Assembly Insurance. Kwa hiyo hapa katika harakati za kufurahia hilo jambo na kutu inform sisi watu wake kwamba sasa hivi yuko ni mmoja wa wanafamilia ya hiyo issue. Kuna huyo mmoja ambaye alikuja hapa na kucomment akamwambia Nandy, naomba uwe makini, umeanza kupigwa vita vya wazi. Mara mzee ametafutwa aseme ni baba yako, mara audio they are planning it. I know you are smart, show them indeed you are. Kwa hiyo ameandika hivyo kwamba akimtaka Nandy awe makini kwa sababu mara tu baada ya ndoa na vile ni yako pregnant na ndoa ilitikisa kweli kweli, watu wameshaanza kumuonea wivu, wanataka wamwangushe kwa upande mwingine, wanataka wamchafue asiwe na amani, awe na pressure, mtoto wake ashindwe kuhema vizuri huko tumboni, wanaanza kumtengenezea mambo mambo. Nafahamu chuki zikiwaka tu kwa watu bila sababu za msingi, wanaanza tu kukuchafua. Na Nandy huu mwezi umekuwa wake, ametrendi sana. Sasa huyu anamwambia kwamba kwa upande wake ameona kwamba hiyo ni vita, hivyo anamtaka Nandy awe makini kwa sababu vita vya wazi ameanza kupigwa, na akaweza kuainisha na ile story kumhusu yule baba wa Nandy, nayo ilitrend kweli kweli. Yule mzee sijui ametolewa wapi, maskini ya Mungu amemtafuta baba watu na sijui hata wamempa shilingi ngapi kutoka huko ili aweze kusema kwamba yeye ni baba wa Nandy. Yes, ili aweze kusema kwamba ni baba wa Nandy, na maana yule ambaye tunamfahamu yule mzee wa watu mnene kabisa mpole, kwamba sie baba mzazi, ila huyo ndiye baba mzazi, ili tu ionekane kwamba mama wa Nandy ana hatia bana, ama huyu baba alikataa mimba ama Nandy alimkataa baba yake na ishu nyingine kama hizo. Kwa story ilikuwa kubwa, watu walinyamaza kutaka kuona kwamba Nandy atasemaje ama ni vipi, lakini baadaye mpaka leo hii hakuna kitu ambacho kimekuwa kikiendelea tena kwa sababu Nandy amenyamaza. Laiti kama Nandy angezungumzia ile issue ingekuwa ni issue nyingine, kwa sababu watu wanachokoza wakitaka kuona kwamba je atajibu, akijibu basi topic inakuwa kubwa, vya kutengenezwa vinazidi kutengenezwa.
Na kadhalika. Kwa hiyo huyu hapa anasema mara mzee ametafutwa aseme ni babako, mara audio they are planning, yani they are playing, unafahamu? Yani kwamba mara baba yako, mara hizo audio ambazo zinadai ni sauti yako, anataka kumchafua Zuchu. Unajua hata hapo wengi sana walishtuka kwamba Zuchu, unajua na Nandy sio kwamba wana ushikaji kivile, kwa sababu ni unafahamu wote wanafanya kazi moja, kwa hiyo ni lazima tu wasiweze kuchangamana, wasiweze kuchangamana, lakini kwa ile namna ambavyo Zuchu alimuishi ama alimtakia kheri katika ndoa yake, unaona kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine kuna namna fulani hivi kwamba wanaelewana. Sasa hiki ambacho kimekuja kutokea hapa kwamba ni hawako sawa na vimetokea wapi? Kwa hiyo ndo hiko ambacho anaambiwa hapa, I know you are smart and sure indeed you are. Nandy akajibu akasema I am strong. Ko Nandy akamjibu kwa uzuri kabisa huyu jamaa na kumwambia kwamba I am strong, hawawezi na hawataka waweze, kwamba yeye yuko shupavu, yuko na nguvu, anaamini kabisa kwamba hiyo ni vita na kama wamepanga hivyo juu yao basi hawatakaa waweze. Unacheza na mtoto wa Mwamposa wewe. Kwa ndo hivyo Nandy amekwambia kwamba watu kaa waweze. Kwa upande wake naye pia anaamini ni vitu ambavyo vinatengenezwa. Sasa hapa issue nzima inabidi aulizwe Mwijaku ni kwa muktadha upi, kwa sababu Mwijaku kuna kipindi tulikuwa tunamuona yupo karibu sana na Nandy na hata hizi sherehe pia alizibeba kidedea, na yeye pia alikuwa ni miongoni mwa wanakamati na Steve Nyerere na kadhalika. Sasa imekuwaje hapa aweze kumharibia mwenzake? Bora hata angekaa kimya asingethibitisha kwamba ni kweli eti alitaka nifanye hivyo, yani kama amezidi kumchoma hivi, na kama ni ugomvi kweli basi ni ugomvi mkubwa kweli kweli uliopo kati ya Nandy pamoja na Mwijaku, kwa sababu kwa vyovyote vile hawezi Mwijaku akazungumza vitu kama vile vya kumchoma zaidi Nandy. Kwa hiyo anakuambia yuko strong, hawawezi na hawataka hawaweze, na ameandika kabisa kwa herufi kubwa. Watu wakaanza kumpongeza Nandy, wanasema hongera Nandy wetu, aliyekupandisha juu ni Mungu, wanadamu hawezi kamwe, songa mbele mama kija wetu. Mwingine akasema Nandy that's my baby. Mwingine akacomment hapa akamwambia be strong dear, hao Wasafi wameanza kukusimanga tangu umeanza kitchen party. Lokole anasema kwa hiyo kuwa makini, muamini Mungu ataumbuka. Mwingine akamwambia Nandy, ukifanya kitu kikubwa lazima watakuattack. Kumbuka kolabo yako na Hamo, walimwalika msanii kusema umemwibia deal lao, tena voice note, na hao tu ndio walianza kusema walikataa ukapewa. Just avoid voice notes Nandy, especially kama unamwongelea msanii mwingine, ujue upande wa pili hawakupendi, lazima watajaribu kila namna kukuchafua. Nilikuwa nadhani unajua hilo. Mwingine akamwambia Nandy, kuna watu hawana huruma na wewe, yani wanajua kabisa uko katika hali halafu wanataka wakupe stress, hawamuhurumii hata kiumbe aliyopo tumboni. You are superwoman. Kwa hiyo wengi sana walimtia moyo. Mwingine akamwambia Nandy, but some things you are so open bana, we know you are strong and we like that you want to lie about the audio nonsense. Yani anamaanisha kwamba kuna vitu vingine unatakiwa uwe open, sawa, kwa smart, lakini kwa nini sasa unataka kuongopa kuhusiana na audio? Kwamba kwa upande wake anafikiri pengine ni kweli yule ni Nandy. Anasema Nandy, yes, mbona sauti ya dada yao Esma wasiongelewa na kuja kuongelea yako, wasikuzoee. Kwa mwingine akasema Nandy, mimi kiukweli Nandy unakosea, lazima uwe na chawa, yeye lazima uwe na chawa. Unakuwa na ukaribu na mtu kama Mwijaku, unakaa unamsema bwana harusi, anakaa anamsema bwana harusi wako vibaya, still unacheka naye kweli. Vanessa Mdee kukosea kusema kwenye muziki kuna ushetani, badilika. Mtu anakusema vibaya bado unamkumbatia tu, fanya kazi yako ionekane, utasifiwa tu kitu kikiwa kizuri. Kwa hiyo wengi sana wakaweza kumtia moyo, nasema jamani Nandy dada tunakupenda, ila acha unafiki. Wewe si ndio umemlipa ila Mwijaku aseme uongo ili uonekane wanapigwa vita. Kama Mwijaku hawezi mtetea Zuchu, na nyie Clouds ndo huwa mnamtumia sana Mwijaku. Acha kutafuta watu ubaya, Zuchu hajawahi kuwa na bifu kwako. Mashabiki wa hovyo wameshindwa kuchanganua hili swala, na wewe ndo unawatafuta WCB. Kwa kila mmoja anazungumza lake, lakini ishu nzima ipo kama hivyo hapo, namna ambavyo inaonekana yeye Nandy amekiri kabisa kwamba hiyo ni vita na watakaa wampate. Wamemletea baba feki sasa hivi tena wanatembeza hizo audio. Kwa upande wake shabiki ameamini kwamba ni vita, kwa hiyo awe strong tu, asiyaweke hayo mambo yapotezee, kwa sababu hata hivyo hivyo hali yake hairuhusu kukaa na mavitu, kukaa na mastresi, na vile vile yupo zake huko Songea kwa ajili ya Nandy Festival aliyoianza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anatakiwa focus zaidi mziki na familia yake na mtoto wake. Basi haya mengine ambayo yana vichwa la miguu, wengine wanasemaga hivyo, basi aweke pembeni. Kwa Nandy anakuambia yuko strong, yuko strong, yuko na nguvu na wala hawezi kuyumbishwa na haya mengine. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.